Simulizi ya Mpango wa Kongo, sehemu ya 4. Mwandishi wa riwaya hii ni Bahati Mwamba. Anapatikana kupitia 0758 5736 60. Simulizi Club tunapatikana Instagram, Facebook na mitandao mingine kwa jina la Simulizi Club. Usiache kutufollow. Unaweza kuwasiliana nasi WhatsApp kupitia namba za simu 0743 21 75 23. Sauti inayopenya masikioni mwako ni ya kwake Fadhili Kirundwa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Sasa tuendelee na simulizi yetu. Remi aliendelea na safari yake huku akiwa na jambo moja tu, kutafuta simu za kupiga namba za Malima alizopewa na mmoja hudumu wa saloni. Kitu kimoja ambacho hakujua ni kuwa wakati wote wa harakati zake kulikuwa na mtu mmoja zaidi aliyekuwa naye bega kwa bega, na sasa alikuwa amepokea amri ya kuchukua mzima ama mfu na kumpeleka kusikojulikana, na kazi hii ilitakiwa kufanywa na Remi akitoka Buzuruga Plaza. Remi hakujua hesabu anazopigiwa na watu wawili kwa wakati mmoja, huku miongoni mwao akiwemo mwenye nia ya kujua sababu ya kumtafuta Malima na mwingine akiwa na sababu zaidi ya kuua. Hatimaye Remi akaanza kuambaa kuifuata barabara, mara mbele akakutana na mtu ambaye hakutarajia kumuona pale, mtekaji. Remi akataka kugeuka na kurudi alikotoka, alichelewa. Mikono imara ikamdaka bega lake na kumvuta kwa nguvu, kisha kikafutika kibao kikali kilichotua sawa mgongoni mwa Remi huku kikimtoa kelele ya uchungu. Remi alipepesuka na kutaka kuanguka chini, lakini akajikuta akijia mikononi mwa mtu mwingine aliyekuwa nyuma yake. Alianguka mikononi mwa mtega nyoka. Mtekaji akabaki na haha baada ya kuona kasi iliyotumika kumdaka Remi. Ugomvi huu haukuhusu blaza, nipe huyu binti niondoke naye, alisema mtekaji. Mtega nyoka alikuwa akimtazama mtu mrefu mwembamba, lakini alionekana kuwa imara sana. Mbali na muonekano huo, lakini pia mtega nyoka aligundua lafudhi ya mtekaji na mtekwaji zinafanana, lakini pia hata sura na muonekano ni watu wa jamii moja. Kuna nini? Hakujua, na la muhimu zaidi ni kumwokoa kwanza binti, kisha mengine yatajulikana baadaye. Akamvutia nyuma na kwa kinga yake. Mchoro kachorwa, huku raia wakianza kujaa kushuhudia linalojiri. Turejee Kinshasa, Kongo. Kutoka pale alipokuwa Honda alibakiza hatua mbili tu afike kwenye ukingo wa daraja lilokuwa linapitisha maji chini, na bado alikuwa amemkaba barabara Sajini Kebu. Wale askari wengine walikuwa bado wanapiga hesabu za kumwokoa Sajini kwa kusubiri Honda afanye kosa lolote ambalo hadi wakati huo halikuwa limefanywa naye, hivyo wakakosa la kufanya. Lakini Honda mbali ya kuwa na hesabu za kutoroka, bado alikuwa anawaza namna ya kuwatoroka ama kuzua varangati ambalo litawafanya askari wale kuruhusu mkoba ule aweze kupata pamoja na kile kidole. Pale alipokuwa ilikuwa ni barabara isiyopitisha magari kwa wingi, lakini kwa mbali masikio ya wote yalinasa sauti ya kuja kwa gari kubwa. Honda alitabasamu huku watekaji wake wakiingiwa na mchecheto kwa namna ya kumwokoa Sajini Kebu kabla gari halijafika. Hesabu zikapigwa pande zote. Dereva wa lori aliona tukio lilokuwa mbele yake, kurudi nyuma akaona haiwezekani, hivyo akaamua kuongeza mwendo ili avuke pale darajani kwa kasi, huku uoga ukiwa umemtamalaki na mkojo ukikaribia kugonga hodi kwa kipamchulio chake. Lori lilizidi kukaribia na Honda naye alizidi kujisogeza kwenye ukingo wa daraja huku akiwa bado amemtundika kabali matata Sajini Kebu. Hatimaye lori likafika, na hapo ndipo kulipotokea tukio ambalo inawezekana Sajini Kebu na wenzake hatakuja kuliona likirudia tena katika himaya za macho yao, iwe akhera ama duniani. Kilikuwa ni kitendo cha ghafla cha kutumia akili zisizo za kawaida kutumiwa na binadamu mwenye nyama, ila kwa Honda iliwezekana, japo si kwa kupenda, ila kujitoa muhanga kuokoa uhai wake. Lori lilikuwa mita 3 tu kutoka pale alipokuwa yeye na mateka wake Sajini Kebu. Ni wakati huo huo Honda alipomsukuma kwa nguvu Sajini kwenye kingo za daraja, kisha akajirusha kwa kasi uvunguni mwa lori lililokuwa kasi ya aina yake. Kitendo kile kilionwa vizuri na askari wale walikuwa wanataka kumteka, lakini pia kilionwa na Sajini Kebu ambaye alikuwa amejipigiza kwa nguvu kwenye kingo za chuma za daraja lile na kumtoa kelele woga. Lakini hakuna alitegemea Honda angeweza kujirusha kwa nguvu kwa hesabu kali namna ile kwenye uvungu wa lile gari. Hawakujua. Lori lilipita kwa kasi na kumwacha chini Honda aliyekuwa amelala na kujinyosha bila kutikisika ili asidhuriwe na tairi kubwa za lori lile.
Hatimaye lori lilimwacha salama chini, na lilipokwisha kupita akanyanyuka kwa kasi ya ajabu, kisu chake mkononi, kisha akawatazama adui zake waliokuwa bado wamezubaa. Akaitumia nafasi hiyo kuwashambulia kwa kasi aina yake, huku miguu ikinesa kama mcheza dansi ya pakacha. Kisu chake alikirusha kwa kasi kikaenda kujikita begani kwa askari mmoja aliyekuwa mbele yake, kisha haraka akageukia waliokuwa kushoto kwake wanajiandaa kwa cha risasi. Mmoja akamchota mtama safi, kisha bila kumjali akaruka juu na kumshindilia teke la kifua. Mwingine aliyekuwa anajiandaa kumpiga na kumwacha wakienda chini kama mizigo, huku bunduki ikiangukia mikononi mwake, na bila kusita akajiangusha chini na kukoswa na risasi kadhaa. Na alipoachia za kwake zikaangukia kifuani mwa askari wawili ambao ziliwatupa chini kwa huo, huku akiwa hawana uhai. Sajini Kebu aliyaona yote hayo, ila hakuwa na la kufanya, maana kasi yake na ya Honda hazikuwa zikiendana. Kasi ya Honda ilikuwa ni zaidi ya upepo, na bila kupenda akajikuta akitazamana na domo la AK47 iliyokuwa mikononi mwa Honda tayari kumsambaratisha. Kebu alipotazama vijana wake akawashuhudia wakijizoazoa bila hata kuwa na imara katika miili yao. Hawakuwa na la kufanya, wote walikuwa mateka wa Honda. Nani kawatuma? Aliuliza Honda. Hakupata jibu. Akaona kuwauliza majasusi kama wale kirahisi vile ni kujisumbua. Ana mengi ya kufanya kwa mtaani. Alichoamua ni kuamuru kujirusha ndani ya mto uliokuwa ukipitisha maji chini ya daraja lilokuwamo juu yake. Sajini Kebu na wenzio wakagoma. Honda naye ili kuonesha msisitizo akaamua kumpiga mmoja wao risasi ya mguu. Baada ya kuona kitendo kile, bila kupenda, askari wote wanne walikuwa hai wakajirusha ndani ya mto ambao haukuwa mrefu sana. Baada ya kuhakikisha hawatakuwa na madhara tena kwake, Honda akakimbia hadi ilipokuwa gari yao, akachungulia ndani na kuona funguo ipo mahala pake, akatabasamu. Kisha akafika ulipokuwa mkoba na kuchukua na kuifuata karatasi mbili ambazo zilikuwa zinapeperuka kuna kule. Akataka kuondoka, akasita kidole. Aliangaza macho yake huku na huko, haikumchukua muda akakiona, akainama kukiokota, akasita tena. Kilikuwa ni kidole cha ajabu sana. Kilikuwa kimepasuka pasuka na kuota sugu. Kwa haraka ungelikitizama ungehisi ni kidole cha sokwe. Akainama kukiokota, hakufanikiwa. Nyuma yake alikuwepo mtu na uwepo wake aliohisi, lakini kabla hajafanya lolote akajikuta akipokea teke kali iliyomtupa chini. Akatazama ni nani aliyemfanyia hivyo. Kabla hajafanya hivyo, kwa uzito wa mateke yale akaona akilemaa basi ataumia zaidi, na pia hakutaka kujishosha sana kwa mapigano wakati bado na safari ndefu kufuatilia kifo cha Balozi Ali Sapi. Alijinyanyua kwa mtindo safi, ila kabla hajakaa sawa akajikuta tena akijaa kwenye anga za mvamizi, ila sasa alimuona. Honda akatabasamu tena, huku akilina akijilaumu kwa kushindwa kumkumbuka dereva wa Land Rover ile ya kipolisi. Sasa ndiye alikuwa amesimama kukabiliana naye. Mchoro kachorwa huku na kila mmoja akijaribu kumsoma mwenzie namna anavyotembea. Ulikuwa ni mviziano wa akili. Honda akanesa kwa mtindo wa kidalipo, kisha akasubiri kwa sekunde kadhaa bila kufanya maamuzi yoyote, na ni wakati huo huo alipoona matunda ya hila zake. Mvamizi alimfuata Honda kwa kasi ya umeme huku akinguruma kama mbweha, lakini akakutana na hewa, kisha akaambulia maumivu ya mbavu ya kushoto. Ngumi ya Honda ilileta matunda chanya. Wakati mvamizi alijikunja kuugulia maumivu ni wakati ambao Honda alienda juu kisha akarudi kwa kutanguliza mguu mmoja mbele yake, na alipotoa tayari alikuwa juu ya shingo mvamizi na kumsambaratisha chini kwa kutanguliza uso. Mvamizi alipigwa kabu ya Seth Rollins, hakuwa na uhai tena, na hata angelikuwa nao shingo na uso vingekosa mawasiliano kwa miaka kadhaa. Honda hakutaka kupoteza muda zaidi, akakiokota tena kile kidole kisha akakitia ndani ya mkoba na kuliendea gari la polisi na kutokomea kurudi Kinshasa, huku nyuma akiwacha Sajini Kebu na wenzie wakifanya jitihada za kutoka chini ya daraja. Katika watu waliokuwa wamevurugwa kwa wakati huo ni Kizibo na mpambe wake Kojo. Na hii ni baada ya kupewa taarifa za kutoroka kwa Honda mikononi mwa Sajini Kebu, na sasa walipewa kazi ya kumsaka katikati ya mji wa Ivuba na Kinshasa kiujumla. Mapumziko yalitumbukia nyongo mchana kweupe. Hata sijatuliza maumivu ya kipigo cha yule bwegi anarudi, alalama Kojo huku akipunguza mwendo wa gari walokwemo. Acha uoga comrade, umeanza lini kugwaya mkojolea pembeni wewe? Aling'aka Kizibo huku akimkata jicho la fedheha swaiba wake. Wewe hujui tu yule jamaa anapiga hadi mitindo ya mieleka isee, alisema Kojo huku akisimamisha gari karibu na supermarket ya Grace Market. Nini? Aliuliza Kizibo baada ya kuona gari inasimama. Sasa kusimamisha gari tu na gwaya ukimwona je? Alijibu Kojo kwa lugha dhihaka huku akitazama lango la kuingilia ndani ya supermarket ile, na hapo ndipo Kizibo naye akaamua kuangalia huko. Eti huyu bwege Kafika saa ngapi huko? Alijisemea Kizibo taratibu. Hata Kizibo hakukubali kuendelea kuteseka ndani ya nafsi yake. Akashuka ndani ya gari huku akipapasa usawa wa kitovu cha tumbo lake. Alipokisha bastola yake ipo pahali salama, akafunga mlango wa gari na kuvuka barabara kisha kwenda kule alikokusudia. Ah, hii gari imefikaje hapa? Kizibo alijisemea huku akiangaza huku na huko kuona kama atamwona mtu anayehisi kufikisha pale ile gari Land Rover ya kipolisi ambaye dakika chache nyuma walitaarifiwa kuwa ilikuwa na mtuhumiwa wao ambaye ni Honda. Ala, sasa hapa kafika saa ngapi na yuko wapi? Alizidi kujiuliza Kizibo huku akilizunguka gari lile la kipolisi kwa makini wa hali ya juu. Akiwa bado analizunguka, mara akasikia ving'ora vya gari ya polisi ikielekea pale. Haraka akavuka barabara kurudi ndani ya gari, akajikuta kwa peke yake. Sasa huyu bwege naye hakumaliza kauli yake, mara mlango wa dereva ukafunguliwa, akaingia Kojo huku usoni akizidi kuvimba zaidi ya mwanzo. Hii kale. Ehe, comrade, ulienda chokonoa mzinga wa nyuki tena? Aliuliza kwa kushangaa Kizibo. Bora hata nyuki asiye, alisema Kojo huku akijaribu kuwasha gari lao. Ah, mzee, hebu tulia kwanza. Umevimba hivyo, huko mbele utaona kweli? Alisema Kizibo huku akipeleka mkono ulipofunguo ili kumzuia Kojo asiwashe gari. Kwani umegongwa na nini tena? Ah, ndugu yangu, nilikwambia yule jamaa sio. Yaani unatoka tu na yeye anakuja hapa dirishani na manati ya mzungu. Sikuwa na namna. Midomo ikamwanguka Kizibo, akabaki amezubaa kama mgeni aliyepigwa denda na mtoto mchanga. Inama. Kabla Kizibo hajamaliza, Kojo kadakia. Jamaa akaniteka isee. Alafu nini? Wakati unaona usoni matokeo yake. Kojo akaongea kwa hasira. Ukamwaga tena, Kizibo akasema huku sasa akibinua kiti alichokalia. Alichoka. Wakati analeta pori aliyokuwa hapo, Honda aligundua walikuwa wametembea zaidi ya kilomita 20 na pale alipokuwa walikuwa ni karibu na mpaka kuingia mji mdogo wa Ben ulioko kilomita 30 kutoka Kinshasa. Aliamua kutembeza Land Rover kama kichaa, alitoroka Mirembe na ndani ya nusu saa tu alikuwa ameingia Kinshasa, na wakati akiwa kwenye barabara ya RTE Matadi ndipo alipoamua kuegesha gari karibu na Grace Supermarket. Mwanzo aliona ni muhimu kupitia chakula cha kopo pale ambacho aliamini kitamfaa mbele ya safari, lakini wakati anatoka ili achukue usafiri mwingine na kulitelekeza ile gari pale, akili yake ikampa shauri mwingine na akaamua kufuata. Ili nifike majibu haraka, yanipasa kukutana na mtu kwanza kulisogelea ile gari. Alijiwazia baada ya kuhisi taarifa zake tayari zimewafikia wabaya wake na ambao watakuwa wanalisaka gari lile na dereva wake. Akaamua kukaa upande wa pili wa barabara kulikokuwa na harakati mbili tatu za kuingiza watu kipato. Subira yake haikuchukua muda, ikawa heri. Macho yake akaliona gari jeupe aina ya Toyota Crami likipaki. Kisha akaona watu wawili wakijadili kitu na mmoja akashuka kuliendea ile gari la polisi. Hakutaka kungoja sana, alimhitaji aliyesalia kwenye gari. Akapiga hatua na kulifikia gari, akagonga mlango huku bastola yake ikiwa mkononi na bila kutarajia dereva akashusha kioo. Pengine hakuwa ameiona bastola. Hamadi akaiona sura mbaya yenye kovu kubwa upande wa kushoto. Alikuwa ni yule mtu mwenye ulimi mbaya alipambana naye asubuhi nyumbani kwa Bulembo. Ase, hakuwa na namna zaidi, aliamuru ashuke ndani ya gari na yule mtu mbaya akatii. Tujifanye marafiki tuelekee kule, alisema Honda huku akimpa ishara ya macho kuelekea upande wa pili kulikokuwa na uchochoro ambao ulifuata ungefikisha kwenye kituo cha kujazia mafuta cha Total. Akaongozana kama mtu na rafiki yake, Kojo mbele, Honda nyuma. Nani anawatuma? Aliuliza Honda. Kimya. Honda akaona muda si rafiki, akaikoki bastola yake na tayari walikuwa wameingia ndani ya kichochoro hicho. Lakini kabla Honda hajatimiza azma yake, mara akatokea vijana wawili walikuwa wakikimbizana huku wakipiga kelele. Kojo akajua lazima Honda atakuwa kazubaa nyuma yake na hakutaka kufanya kosa. Akaruka sarakasi moja kavu kwa kwenda mbele, huku nyuma akisikia mlio mdogo wa chafya, akajua kakoswa na risasi. Naye akataka muonyeshe Honda ni mjuzi wa hizo kazi. Akageuka haraka matiara na kuipangusa bastola mikononi mwa Honda, kisha akamshindilia konde usawa wa juu kidogo mwa jicho la kushoto. Honda akarudi nyuma, akatoa hatua kadhaa huku akiumba. Punde akamwona Kojo anamfuata kama ngiri katikati ya mbio za simba. Akacheza kidogo na kumkwepa, kisha akaunasa mkono uliokuwa unakuja kumshambulia, akaruka kurudi nao nyuma, kisha Akaachia makonde mawili haraka usoni mwa Kojo, huku bado akiwa ameushika mkono wa Kojo, kisha akarudi nao kwa kasi, huku akiwa amepinda mkono wake wa kuume, na kiwiko kikajaa tena usoni mwa Kojo na kumwacha kiyumba huku na kule bila kupata muhimili sawia. Honda kutaka kuchelewa karuka kwa mtindo flying kick na kumtandika Kojo mateke mawili ya kifua na kumwacha akisambaratika chini kama gunia la karanga. Honda alisimama wima huku akirekebisha mkoba wake, na hapo masikio yake yaliponasa sauti mbili tofauti. Sauti ya kwanza ni ya mwanamke aliyekuwa anapita kichochoro kile, na sauti ya pili ilikuwa ni king'ora cha polisi. Akabaki njia panda. Na hii ndiyo lilikuwa kosa kwake. Akashangaa akipigwa mtama safi uliompeleka chini bila kupenda, na alipotaka kunyanyuka hakuamini macho yake. Alishuhudia Kojo akiumwaga kwa mbio za sungura jangwani. Hakumfuata, akatokomea kuwahi sehemu nyingine alohisi tampa majibu. Akili yake ilimwambia bado nyumba ya marehemu Bulembo ina majibu ya sakata lote lile. Sasa alihitaji kurudi tena kule nyumbani kwa Bulembo, japo alihisi kunaweza kuwa na ulinzi, ila akaona huko ndipo alipokuwa ni njia sahihi ya kuweza kutegua kitendawili chake cha kazi aliyoanza ambayo imeanza kuwa hatari kwake. Honda aliendelea kuambaa na kingo za barabara ya RTE Matida, huku kila mara akitazama nyuma kujihakikishia usalama zaidi. Licha ya kuwa alikuwa amenunua chakula cha kopo, lakini bado alihitaji kupata chakula cha moto, na hapo macho yake yalishauona mgahawa wa Tundu ulikuwa mkabala na kanisa Katoliki lilokuwa na maandishi ya Paris Saint Ignace. Hakuyatilia maanani sana maandishi yale, akaangaza kushoto na kulia, kisha akaingia ndani ya mgahawa, akatafuta sehemu tulivu ambayo hakukuwa na watu, akakaa na kungoja mhudumu. Haikuchukua muda mrefu, akasikilizwa hitaji lake, kisha akakaa kungojea kiletwe alichoagiza. Zilipita zaidi ya dakika 5 bila kuona dalili ya mhudumu kuleta chakula. Ilikuwa ni akili yake iliyoanza kuleta hisia mbaya juu ya jambo asilolijua, na hakutaka kupuuzia hisia zake. Kutoka pale alipokuwa kulikuwa na tofauti ya meza 6 hadi kufikia sehemu ya mapokezi na ulipaji fedha. Hivyo basi kila lililokuwa linafanyika sehemu ile wateja waliona, isipokuwa kule jikoni tu ndio kuweza kuona mtu. Akainua macho yake na kutazama tena kule mapokezi, na kweli hakuna harakati zozote za kutia shaka, ila mhudumu alichukua oda yuko wapi? Hilo ndilo alilokuwa akijiuliza. Akataka kuendelea na subira, ila akahisi kuona jambo pale mapokezi. Njaa ingemponza. Mapokezi kulikuwa kuna katwa simu na kuwekwa juu ya meza. Hilo aliliona mwisho kabisa utendaji wake. Yawezekana kukata kwa simu isingekuwa jambo baya kwake, ila jicho la mhudumu pale mapokezi lilieleza mengi kuhisi simu iliyokatwa. Honda akasimama bila kuonyesha ishara ya kama anataka kuondoka ama kuita mhudumu mwingine. Maajabu tena. Ajabu, mhudumu akatokea haraka baada ya kuona Honda amesimama tena akiwa na sahani ya chakula alichoagizwa. Honda akatabasamu kisha akaketi. Jifanye hujui, adui ajifariji, aliwaza Honda, kisha bila kuitisha maji ya kunawa akaanza kufakamia chakula. Chini ya dakika 2.5 tayari wali na finyango mbili havikuwa juu ya sahani. Jirani waliokuwa nakula akabaki mzubaa. Inawezekana hakuwahi kuona ulaji wa kasi namna ile, ila basi tu waliona Honda amekosa ustaarabu wa kiutu uzima. Binadamu anakulaje haraka hivyo? Hakujali macho ya watu, ila alimakinika zaidi na macho ya wahudumu na mapokezi. Mhudumu alikuwa haamini anachokiona, na kwa kuwa aliamini Honda atatumia zaidi ya dakika 15, ila sasa anaona ametumia dakika 2 tu na sekunde kadhaa. Alipagawa. Honda alipiga hatua kikakamavu na kufika alipokuwa mhudumu yule na kulipa. Ni wakati huo mhudumu akinama kutoa chenji, ndipo Honda akathibitisha mashaka yake ya huduma mapokezi. Mezani aliona kipande kidogo cha gazeti kikiwa na picha yake, huku maelezo katika kipande kile yalikuwa yameondolewa kwa kuchongwa ili isalie picha yenyewe. Honda akajiwazia. Lakini kabla hajaendelea tafakuri, akakumbuka tena ile picha kuitazama. Picha ile ilikuwa imepigwa wakati akiingia ofisini mwa Balozi Ali Sapi, na alipotazama vizuri aliona imepigwa baina ya milango miwili iliyokuwa karibu na mlango wa Balozi Ali Sapi. Nani kapiga? Kwa nini alipiga? Hakupata jibu. Na hapo ndipo akaamua kuikodolea tena macho ili abashiri kona iliyotumika kumpiga picha ile. Kushoto kulikokuwa na ofisi ya mkurugenzi wa usalama Papi Mdewa, kona ilikataa, na hapo akapata jibu la kuwa picha ilipigwa kutoka mlango wa chumba cha mawasiliano pale balozini, ambapo mlango wa kuingilia ulikuwa kulia upande wa ofisi ya Balozi Sapi. Honda akaondoka ndani ya mgahawa ule kwa kasi ya ajabu, wala hakwenda mbali. Alivuka barabara kuelekea kwenye nyumba za kanisa huku akiwa na mawili kichwani. La kwanza, bado alikuwa anatafakari uhusika wa mtu katika balozi na sakata lile, lakini pia alikumbuka namna alivyoambiwa mawasiliano yalikatwa wakati ubalozi akiuawa. Hata Lazima msaliti yuko pale pale na ndiye anakwamisha harakati zake na za marehemu Bulembo katika sakata tata linalomhusisha mtu tata. Lakini mbali na hivyo, alikuwa na mtego wake kwa yule mhudumu, maana kama mhudumu akisimama kutoa chenji asimkute, basi lazima atatoka nje kumtafuta, na ndio maana alikuwa anaelekea kwenye nyumba za kanisa ili atizame vizuri harakati za kuingia na kutoka ndani katika mgahawa ule wa Tunde. Haikuwa dakika nyingi alichotarajia alikiona. Mhudumu alipigwa na butwa baada ya kukuona mteja wake hayupo, akapagawa. Alivyopagawa kwa sababu hakudhani sekunde chache vile mtu yule apoteke rahisi tu. Akajaribu kungojea dakika 5 lakini hakumuona. Akaamua kutoka nje lau aone uelekeo uliopita ili taarifa yake ikamilike kwa ukubwa wake. Mhudumu yule alitoka hadi nje, akaangaza kulia na kushoto, hakuona mtu wala kivuli chake. Huyu mtu ameenda wapi? Akiwa hajui lipi afanye, mara gari kasimama karibu na miguu yake. Hakujiuliza mara mbili, akasogea kwenye kioo cha upande wa dereva, akasikiliza kidogo, kisha akarudi, akaondoka na kurudi mgahawani. Kutokea pale alipokuwa ametulia, Honda aliyaona yote aliyofanya na mhudumu yule nje ya mgahawa ule wa Tunde. Hata wakati gari inakuja na kusimama na kisha kuzungumza na walioko ndani ya gari, yote hayo aliyaona, na sasa alitaka kuona watu wale walioko ndani ya gari wangelifanya nini. Lakini pia hakujua wapo wangapi, japo aliamini ni zaidi ya mtu mmoja. Aliendelea kusubiri hadi aone hatima ya watu wale. Baada ya dakika kadhaa, milango ya nyuma gari lile ikafunguliwa na kutoka kila upande wakashuka wanaume wawili waliojazia kimazoezi hasa. Wanaume wale wakaangaza huko na huko, kisha wakaingia ndani ya ule mgahawa Tinde. Katika hesabu za Honda, aliamini ndani ya gari kutoka bado na watu wawili, mmoja dereva na mwingine kwa upande wa pili wa dereva. Kwa kasi aliambaa na ukuta za nyumba kadhaa, kisha bila kuonyesha tashtiti yoyote akavuka barabara, huku hesabu zake zikiwa ni namna ataweza kulifikia ile gari bila kutiliwa shaka. Alipovuka barabara tu akainamisha uso chini, kisha akaanza kutembea kama mlemavu, mguu mmoja mfupi na mwingine mrefu, huku mkoba wake ukiwa unaning'inia mgongoni. Hila za Honda zikazaa matunda. Hadi alifikia ile gari hakuna aliyekuwa amemtilia shaka, na kwa kasi ya hewa akafungua mlango wa nyuma bila kujiuliza, akakaa kwenye kiti huko akiwa ameelekeza bastola wale watu wawili waliokuwa mbele, wakiwa na mzubao usiosemekana, huku dhahiri hofu ikiwa juu yao. "Ondoeni gari hapa," alisema Honda huku akiwa makini ili asifanywe fitna. Hakuna aliyemjibu wala kutekeleza amri yake, naye akajua jamaa wanapoteza muda ili wale mabaunsa watoke, na wakitoka hatari upande wake. Hilo kamwe halitafanikiwa kutokea. Bastola yake ilikuwa na kiombo cha sauti ikatema jiwe la moto na kupenya katikati ya uti wa mgongo wa mtu mmoja aliyekuwa upande wa kushoto wa dereva, na wala yule mtu hakuomba hata maji, bali mawasiliano kati ya mwili wake na roho yake yakapotelea hapo. Dereva hakuwa na namna, akaiondoa gari bila kujua ni wapi anapaswa kuelekea. "Endesha gari hadi nitakapokupa maelekezo mengine." Sauti kavu ya Honda ikanguruma bila chembe ya mzaha. Safari ya Honda ilikuwa imegubikwa na ukimya wa kutisha, na baada ya kitambo kidogo Honda akamwelekeza pahali alipopaswa kuegesha gari. Mateka aliegesha gari kando kidogo ya nyumba ya marehemu Bulembo, na baada ya kuhakikisha mateka wake amezima gari, kwa kasi ya radi akampiga kitako cha bastola chini kidogo ya kisogo. Tukutane sehemu inafuata.